Za leo Daflora, habari za siku? Natumai unaendelea vizuri, Mungu anaendelea kukupigania. Kwa kweli nitakosa fadhila kama nitashindwa kusema neno moja tu la asante juu ya bidhaa zenu. Jamani, ni kweli yale mnayoyasema, kweli nimeyaonja. Ukweli, ukweli, kama mtu wote wangetambua uzuri wa bidhaa za mnazozisema na tunazo ambayo tunaziona tu, wengine kwa tunaona tu kwenye picha, kwenye mitandao, lakini kwa neema ya Mungu tumebahatika na sisi kuonja neema hii. Nashukuru sana sana sana, na Mungu akubariki sana. Ni kwa sababu mnawapenda watu, mnaipenda Tanzania, mnapenda watu wote duniani, sababu hii bidhaa sio wote ni Watanzania tu, kutoka hata nje ya Tanzania, kwa sababu mnapenda watu wa Mungu, ndio maana mnatangaza ili watu wote waweze kuelewa uzuri na manufaa ya bidhaa zenu. Mimi ambacho kilinichekesha ni mdogo wangu ambaye walau ilikuwa ni kwa malengo kwa ajili yake, alikuwa anaumwa na baada anaumwa. Alipoanza kunywa chai nafikiri sijui na uji, sababu sikuwa naye sana karibu, akaanza kusema, "Mungu wangu dada, mimi njaa ninayosikia labda kwa sababu na vidonda vya tumbo sijui." Yaani yeye mwenyewe anakimbia kwenda kuchukua chakula kula kabla hata hajaambiwa, na alikuwa ni mtu ambaye kwa sababu si ameugua muda, alikuwa ni asipo anaweza akashinda asubuhi mpaka jioni hata asipokula yeye kwake ni sawa tu. Lakini tangu alipoanza kula mimi sikusema chochote ili asije akaacha. Akawa anakimbia mwenyewe, yani hata kama mko bize, mko umeenda sehemu fulani, yani kama mtoto, yani kama jala, atasema, "Jamani, mimi kwa kweli hali yangu ni mbaya tumboni." Vilevile hata mimi mwenyewe nimejishangaa sana. Yaani njaa mpaka nimekuja nayo huku Israeli, yaani jamani, mpaka nasikitika sana sikupata muda wa kutuma tena chai, kutuma unga, kwa sababu tulipofika nyumbani kila mtu alikuwa anapenda ule uji, kila mtu alikuwa anapenda ile chai, kila mtu alikuwa anapenda kila kitu. Ni kweli siwezi kusema ni kipi cha kwanza ni kipi cha mwisho. Kwa kweli kila kitu kinafaa kwa mwanadamu. Jamani, watu wote jamani, onjeni muone kwamba NIFO zinavyotoka bidhaa zinazotoka NIFO kweli ni bidhaa halisi na ni kweli na ni ya kweli, ni kweli, sio propaganda, ni kweli kabisa. Mimi ninachosema ni kusema asante, asante, asante sana. Mungu awabariki mno mpaka mshangae. Na ninasikitika sana sikupata muda wa kununua walau mafuta au kununua sabuni nikaja nazo huku nchi za ugeni. Nasikitika sana, natumia kidogo kidogo ili visiniishie jamani, nasikitikaje, lakini sijui nitafanya nini. Lakini jamani, ni neno tu la kusema asanteni sana, mbarikiwe mno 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 mno, na Mungu awajaze neema zote zile mnazohitaji katika huu ni utume wa hali ya juu juu sana, na nimbarikiwe sana. Asante sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.